Hivi kwenye mitandao ya kijamii na stori ambazo zinaendelea mtaani ni kuhusiana na masuala ya viewers na nini, jinsi gani watu wanaingiza pesa kupitia mitandao, lakini jinsi gani viewers wanapatikana kwa kazi zenu ambazo mnazitoa kwenye mitandao ya kijamii. Waimbaji wa nyimbo za Injili hamjaliongelea kabisa hivyo. Nyie viewers kwenu ni kitu ambacho hakina tija sana kwenye muziki wenu.
Tukizungumzia viewers tunazungumzia watu. Sio watu fulani hivi wanaitwa viewers. Ni watu hawa hawa ambao tunawahudumia kila siku, tunapokutana nao makanisani, tunawafikia wengine kwa CD zetu, kwa kazi zetu, kwenye maredio, ndio hao hao viewers. Kwa hiyo sidhani kama tunapimwa kwa wale watu wanaoonekana kwenye YouTube au kwenye mitandao mingine yoyote ile ya kijamii, ila tupime kwa impact ambayo tunaiacha kwa jamii. Yes, ni sio kwamba ni kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu tunapozungumzia viewers kama nilivyosema tunazungumzia watu. Kwa hiyo kama umeweza kuwafikia watu wengi, well and good, lakini haimaanishi kwamba kama umewafikia watu kwenye YouTube maana yake umewafikia watu katika ndani ya mioyo yao na kuweza kubadilisha maisha yao. Ya, na kuna wengine hawapo YouTube, lakini ukiingia mtaani, ukiingia kwenye makanisa kwetu sisi, unakuta ambao wanaacha impact na kuzungumziwa ni tofauti maybe na wale ambao hata wanaotazamwa sana kwenye YouTube. Sio kwamba ni kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu tumeambiwa nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kama umefikia hatua na neema imekuchukua na kibali mpaka umeweza kuwa na viewers wengi, it is well and good, lakini isiwe ni kipimo cha kufanya wengine wajione wanyonge na kushindwa kuendelea kumtumikia Mungu kwa nguvu.
Sawa. Wewe kipimo gani ambacho waga unakipima kwa kuangalia kazi yako kwamba imewafikia watu kadri ya vile ambavyo ulikuwa unatamani, lakini kadri ya Mungu ambavyo amegusa watu kupitia huduma yako? Kipimo gani ambacho unatumiaga kupima kazi yako kwamba imewafikia watu?
Kipimo kikubwa nadhani ni namna gani nyimbo yako imekuwa inarudisha mrejesho kwako kwa vile watu ambao wamebarikiwa, sio wameisikia. Wanaweza wakaisikia wengi lakini wasibarikiwe. Shie kusikia nyimbo au nyimbo ikawa ina viewers wengi wametazamwa, lakini ukienda kwenye comments ni matusi matupu, anatukanwa yule mtu kwa sababu ni nini? Wametazama wengi maybe kutokana na kituko kilichotokea ndani ya video, lakini haina impact yoyote, umeona? Kwa hiyo mimi nitajua kama ile kazi imeenda kufanya, imeleta matokeo kwa kipimo cha ile feedback, ni nzuri au ni mbaya, na ni nzuri kwa wingi kiasi gani au ni mbaya kwa wingi kiasi gani.
Chomoza, a hub of hope.